Jali maagano, jali maagano, mtu wa Mungu. Heshimu maagano na nadhiri zako. Mungu akamkumbusha Yakobo. Ni ambaye tunaomba vitu, unaleta hapa, unaleta hapa, tunaweka kwenye sanduku, Mungu anajibu, unajificha au unakauka au unajikausha. Mungu akamwambia Yakobo, nenda Betheli, kuna kitu uliahidi nimekiweka rekodi, ukanitolee madhabahu huko, ukanijengea madhabahu na kuniabudu hapo, ulipomkimbia ndugu yako Esau. Mangapi umemwahidi Mungu kwamba akifanya 1 2 3 ndio utafanya, lakini sasa hivi unajifanya poa, unajifanya sasa hivi ni kama vile umesahau. Mungu amesema ole wako, maana huwa sisahau nadhiri ya mtu, na heri asingeitoa. Hebu tukasome Mwanzo 35 mstari ule wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Mungu, ukinipa mtoto wa kiume nitatoa ng'ombe. Sasa hivi umejifanya umeminya. Mungu amesema sitasamehe nadhiri. Na kama umeshindwa kutoa nadhiri, Mungu ametuelekeza katika Biblia, nenda kwa kuhani, mwambie niliahidi 1 2 3, lakini nimeshindwa kuhani, nifanye nini? Alafu kuhani atakwambia una nini? Biblia inatuelekeza umwambie kwa moyo wako wote bila kuficha, maana Mungu anaona. Alafu atakupangia kwa kimo na kima kulingana na nadhiri uliyoitoa. Atakupunguzia kuhani kulingana na kujieleza kwako. Hapo ndipo nadhiri yako Mungu ataifuta. Biblia inasema Mungu akamwambia Yakobo, nenda, uliahidi mambo na mimi nikakusaidia. Na Yakobo alimwambia Bwana, huko niendapo sikujui, ukinipa kula na kushiba, ukanitajirisha huko nikavaa, nitarudi hapa hapa kwenye hili jiwe ambalo nimekuona malaika wanapanda na kushuka. Bila shaka hapa pana mlango wa Mungu wa mbinguni. Wewe siku hizi umesahau. Mungu wasahau nadhiri. Kumbuka nadhiri, na uwezi ukajifanya kwamba umesahau. Si una mtoto unamwona? Si una kazi? Ulipomwambia Mungu nipe kazi, nitakutolea nadhiri, Mungu alisikia. Kitu ulichoweka nadhiri, ndio maana nadhiri huwa hatufanyagi utoi kwanza ndio Mungu atimize nadhiri. No, nadhiri kwanza Mungu anafanya, ndipo wewe utekeleze nadhiri. Mungu nakuomba ukinipa mtoto, maana mimi ni tasa, kama alivyofanya mama yake Samueli, nitafanya 1 2 3. Sasa hivi unajifanya umesahau. Mungu asahau. Futa nadhiri zako, na kama umeshindwa kabisa, ili usipigike, maana Mungu ataharibu kazi ya mikono yako, Mungu atakutibua, Mungu ataharibu kituo chako, Mungu ataharibu future yako. Wewe mwenye mshahara unasubiri NSSF sijui, hutaila. Wengi wanakufa kabla ya siku zao na bila kuila, maana Mungu amesema kwamba mtu aliyeniahidi kitu, aliyeweka nadhiri kwangu sitaiacha, asema Bwana. Funga macho yako na Mungu akukumbushe nadhiri leo. Hata wewe unayetazama hapo, Mungu akukumbushe nadhiri leo. Unaweka manadhiri mengi afu timizi. Kwa Mungu ni chukizo kubwa, maana hakuna aliyekulazimisha kuiweka nadhiri. Bwana, watoto wangu wakifaulu nitakufanyia hivi. Sasa hivi umesahau. Funga macho yako, Mungu akukumbushe nadhiri. Nakupa dakika moja ukumbuke nadhiri zako ulizomwahidi Bwana. Wewe mwanafunzi, ulipokuwa mwanafunzi ulisemaje? Ukija kunipa kazi ya kwanza tafanya 1 2 3. Sasa hivi umejifanya umeanza kazi, lakini sasa hivi wala ukumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, hebu nifuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunikumbusha nadhiri.
Na umesema hutaiacha kuifuatilia. Mtumishi wako amesema na mimi kuhusu nadhiri, nami Bwana naikumbuka waziwazi. Nitampigia simu nimweleze maeneo niliyoshindwa, aweze kunitoa katika hilo kongwa, katika jina la Yesu, amen.